Ulishawahi kujiuliza kwa nini kuna watu huwa hawaposti chochote kabisa kwenye social media? Yaani miaka inapita hujawahi kuona picha yao wala hata status moja. Wengine wanadhani kuwa hawa watu ni boring, wanaboa sana, lakini ukweli ni kuwa hawa watu wana dunia ya ajabu sana ndani yao. Wana tabia ambazo si za kawaida, tabia ambazo mara nyingi hufichwa na kimya chao. Leo hebu tuchambue tabia za watu ambao wasiopenda kuposti kitu chochote kile kwenye social media, na labda mwisho wa video hii utagundua kuwa na wewe uko miongoni mwao. Let's go. Tabia ya kwanza, hawa watu wasioposti kitu chochote kwenye social media ni watu ambao wenye kujitambua na kujiamini kimya kimya. Wao hawahitaji likes ili wajue ni wazuri, hawahitaji comment ili wajue wanathaminiwa. Wanajua kuwa wao ni nani hata bila watu kushuhudia. Confidence yao inatoka ndani na sio kwenye screen. Na kwao kimya ni lugha ya nguvu sana. Wana amani isiyohitaji kushindana na mtu yoyote ile. Pointi ya pili, wanathamini sana faragha. Ukiwa karibu nao utaona kuwa hawapendi watu wengine wajue wanafanya nini, wako wapi au wako na nani. Sio kwa ubaya, bali ni kwa sababu wanajua kuwa dunia ya leo imejaa macho ya wivu, hukumu na kelele. Kwa hiyo kwao faragha ni kama kinga. Wanapendelea sana watu wachache wajue ukweli wa maisha yao, na hilo ndilo linawapa amani zaidi. Tabia ya tatu, wanaweka mipaka kwenye maisha yao. Hawa watu wanaamini si kila kitu kinapaswa kuonekana. Wanajua thamani ya private life. Kwao maisha hayako kwa ajili ya kuonyesha, yako kwa ajili ya kuishi. Wanaweka mipaka wazi kabisa, yaani wanasema kuwa kuna maisha yangu ya nje na kuna maisha yangu ya ndani, na ile sehemu ya ndani ndiyo wanaoilinda zaidi. Wengine wanapenda kuonekana, lakini wao wanapenda kutulia. Tabia yao ya nne ni watu ambao wanapenda amani kuliko hata kuonekanwa. Kwenye ulimwengu huu wa likes na views, hawa watu wanatafuta kitu tofauti ambacho ni utulivu. Wanafurahia kuwa nyuma ya pazia hata wakipata mafanikio makubwa. Huwezi kuwaona wakimbilia kupost. Wanajua kuwa kutaka umakini wa watu ni ya muda mfupi, lakini utulivu wa akili ni wa kudumu. Wanaishi kimya kimya, lakini maisha yao yako sawa. Tabia yao ya tano, wanatafakari kabla ya kufanya. Kabla hawajaposti kitu, wanapima kila neno, kila picha, kila maana. Mara nyingi wanachagua kutoposti kabisa. Hawa ni watu wanaowaza kwa kina, wanatazama athari ya maneno yao. Hata caption moja kwao inaweza kuwa somo. Na wakati watu wengine wakipata na jambo wanaposti haraka haraka, hawa wao wanatafakari kimya kimya. Tabia yao ya sita, wana marafiki wachache lakini wa karibu sana. Hawa hawana marafiki wengi, lakini walionao ni wa kweli kabisa. Wanathamini uhusiano wa karibu kuliko followers 10,000. Wanaongea zaidi ana kwa ana, si kwenye comment section. Wao kuwa na watu wachache ni bora sana kuliko kuwa na watu wengi ambao hawana mchango mkubwa kwenye maisha yao. Na hii ndio sababu wanakuwa na mahusiano yenye kina zaidi kuliko kelele. Kwa hiyo sasa, ukiwa na mtu haposti chochote, usimjaji kuwa hana maisha. Pengine ana maisha yake ni mazuri kuliko ya wengi wanaoposti kila siku. Kama huja subscribe, tafadhali bonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, like video hii ili pate kuwafikia watu wengi, and tutaonana kwenye video nyingine. Bye bye.